Unachukuliaje labda pisi ya brand wewe kama wewe?
Mtoto dadangu, mtoto wa watu ule anakuja hapa interview na anafanya interview na watoto wenzie wanajibizana. Watoto tu wote hapa.
Kwa hiyo kina Side yote watoto.
Kwani kuna Side Kiswahili ngoja. Ngoja. Kwa hiyo wewe wakina Side ni wa size yangu mimi.
Mimi nauliza.
Kina Side ni kama ana miaka sawa sawa na mtu ambaye ananifuatia watatu kunifuata mimi. Ndio sawa sawa na miaka, sababu naweza kumuita mtoto, ni watoto wote wale.
Kwa hiyo tuachane kwanza na miaka kwenye sehemu kama vile za ubrandi fulani.
Brandi. Brand yangu baya. Hakuna ambaye ananizidia brand, hakuna.
Yes, bana, hii hapa ni MT Tiger TV kama kawa kama kawaida. Ya siku ya leo bana, niko na moja kati ya vijana ambao wanatulia sana. Ni vijana ambao nikija kuwachunguza kama vile wapelelezi hivi, kama wasutwa fulani hivi. Yeah. Ni moja kati ya vijana ambao wanapoa sana, hawana mambo mengi. Yeah, kila mtu ni rafiki, so kama hivyo. Unaona? Yeah, kwa siku ya leo bana, nakwenda kupiga nao mastori mawili matatu machache na tutakwenda kujua vingi kuhusu wao. Yes, bila kusahau mtangazaji wako anaitwa Alpha OG au Alpha Maunyama. Yeah, niko mbele yako hapa nakuja kukuletea kitu kizuri na taarifa nzuri kama hizi. Bila kusahau mbele ya yote bana, watakwenda kujitambulisha wanaitwa kina nani na wanafanya kazi gani na mambo yao yakoje. Yes, tunaanza kwa kaka hapa. Kaka, mambo vipi?
Salama.
Mzima?
Unyama.
Jaribu kuanza kuongeza sauti ili watu wakusikie, watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi wakusikie. Yes, tunataka kujua na watazamaji pia wanataka kujua majina yako kwa sasa hivi. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Biamse Kechu la Machui, maskini jeuri au chui. Unaweza kuniita Damu Jeuri, hiyo inakaa sana.
Biamsi maskini jeuri aka nini tena?
Damu Jeuri.
Aka Damu Jeuri. Bana, kama mnavyosikia majina yake ndio kama hayo. Unajua kidogo kuyatamka si ambao kidogo hatukwenda shule. Kidogo inatupatia changamoto kubwa. Yes, tunakwenda kwa kaka yetu hapa. Kama vipi?
Kwanza kuna baridi.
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 Baridi ni kali au sio?
Yaani hapo najitahidi ila acha. Niambie.
Si unajua tena hali ya hapa kwetu Marekani kidogo kwa baridi. Ya, hiyo yote sisi kidogo tunaelewa nini. Yeah. Watazamaji, ndugu yangu nataka kujua majina yako.
Mimi naitwa Ajax. Kitaka kuona na Ajax A to the J aka Baba Junior.
Ajax A to the J aka Baba Junior. Labda hiyo Baba Junior inakujaje hapo? Ushaoa au ushakuwa na mtoto nini?
Hamna, ni hii imetokana na ni kipengele. Kipengele.
Anaambia ni kipengele kwa sababu ni mambo yake ya imbo kidogo, yeye anajielewa, yuko vizuri. Maana mpaka mtu ajiite Baba Junior hapo tutajua tu, au sio ndugu zangu? Ya ndani.
Ya ndani.
Yeah, ni watu wanapoa sana, wako vizuri, ni watu wacheshi kama mnavyoona hapa. Kidogo labda unaweza ukasema da, jamaa anapiga dread yuko hivi, labda utamchukulia kama Black America fulani, lakini kama mnavyomsikia hivi anaongea lugha ya nyumbani, au sio kaka?
Ndio hivyo baba.
Yes. Bana, siku ya leo kuna kitu fulani nataka niwaulize hao watu hao. Maana naona sasa hivi Instagram ni wao tu wanatamba Instagram, kutukana watu, labda kuongelea, yani kuzungumzia watu. Tunataka tujue labda sababu itakuwa ni nini ndugu yangu. Unajua tena bana, ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kuzungumzia watu. Labda huyu alivaa hivi, alikaa hivi. Sasa mimi kidogo ikanipa changamoto kubwa sana. Nikasema da, ngoja niwacheki wanangu, nijue nini kinaendelea. Yes, tunaanza na aka Ba Junior, Ba Junior.
Aka Baba Junior.
Yes, unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka nyie sasa hivi mnasikika sana Instagram na kuwa mnafanya kazi kama ile?
Cha kwanza, kitu cha kuongea hapo ni kitu ambacho tunafanya ni kitu ambacho watu wengi wanatamani kuona. Yaani kiufupi ni kitu ambacho tunafanya, ni kitu ambacho kina watu ambao wakiangalia wao wanasema ah, mimi mwenyewe na tabia kama hii. Kwa sababu tabia ambayo tunaonesha ni tabia ambayo watu wote wanayo yani.
Tukikaa chini tukitafakari, tuseme mtu kama ameposti picha yake hivi, tukiangalia vizuri, kila binadamu anakuwa na ile akili ya kusema kwamba hii picha hapa alikosea kidogo, hapa alifanya hivi, au hapa ameonekana ama amepiga fresh ama ako hivi. Lakini hata kwenda kwenye comment kuandika hii picha hivi. I mean, watu hivyo wapo, lakini sio wote ambao wanapenda kuonyesha ile tabia. So ukienda mtandaoni afu ukaona mtu ambaye ana ile tabia anaionyesha hadharani, inakufanya kumbe na mimi naweza kufanya kitu kama hiki. So inakuwa inapendeza zaidi. So ukiona kama kuna picha yako ambayo tumerate vibaya, tumefanya kitu vibaya, usichukulie kama hawa watu ni wabaya, hawa watu yaani wana tabia mbovu. Hamna. Yaani sisi tunafanya kitu ambacho kila mtu anakuwa anafanya.
Yaani kila mtu anaona, ila kidogo tu ni pale anashindwa kucomment, na labda kuna wengine wanaweza wakacomment kwa kile kitu ambacho labda wanawasaidia, au sio?
Tunamsaidia.
Yes. Tunataka tujue ndugu yangu, ni mlifikiria kitu gani mpaka labda mkaona mfanye project kama hiyo kwenye Instagram?
Tuseme ni kitu ambacho mimi kivyangu mimi wanafurahia kufanya. Ni tuseme ujasiri wa kuwa mbele ya kamera, unajirekodi, unaweza kuongea, mimi hivi jamani, mimi hivi.
Ndio.
Inakuwa inatoka mbali kidogo.
Yeah, ni kweli.
Lakini huo ujasiri ukiujaza, ukiona leo naliwa yani. Kwa sababu sina mtu ambaye atanisema hivi na aniongezee chochote, anipunguzie chochote.
Kulisha, kuvishi.
Yani mambo kama hayo. So inakuwa inanipatia nguvu zaidi ya kufanya kitu kama hicho, nakuwa niko free. Mimi mwenyewe najikuta naweza kufanya kitu chochote ninachohitaji kufanya na hakuna mtu ataniambia kitu chochote. So nitafanya mimi yani. Huo ndo ujasiri ulipotokea hapo, nikasema mwanangu vipi? Kumbe mwenzangu naye akili ni vile vile.
Yuma yani. Yes. Bana, tunakuja kwanza kwa ndugu yetu anaitwa Chui la Machui. Yes. Unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka labda ukakutana na ndugu yako hapa na mkaanza kufanya kazi kama hizo, au labda mlitangulia kwanza kuwa marafiki zamani, au labda msoma pamoja, au labda ilikuwaje?
Story yetu kwanza mimi na yeye ni story ndefu. Na kazi yetu mimi na yeye tuseme ni kama vile ukiona waya mbili, zile waya mbili ndio zinaendana, lazima italeta tu kitu.
Ndio.
Na huyu jamaa mimi na yeye tukikuwa pamoja lazima kutatokea kitu ya kucheka, vibe nyingi. Kama tutadance tutachekesha tu watu.
Au sio?
Ndio sisi tulikuwa hivyo. Sasa ilikuwa siku moja tulikuwa tu ndani. Jamaa alikuwa na simu yake, alikuwa kwenye simu yake, mimi nikamwambia hivi, tu prank watu. Kama nakumbuka, tu prank watu, tukapigia watu simu. Sema hiyo video kama kunayo, sema hiyo video, sio watatu kuipendaga, akaleta idea sasa hii. Bana tureti watu. Mimi mwenyewe kwanza nikasema hiyo mambo mimi sijazoea. Ila tufanye tu. Tukapiga moja. Sisi kupost Instagram hivi tukaona comment zimeshuka, tukasema basi fresh. Tuchape nyingine. Kuchapa nyingine ikakubalika, basi fresh tufanye tu. Kwa sababu watu washatuchukulia kwa upande huu, tuchukue basi tufanye tu. Hakuna jinsi. Ndio tukafanyaga.
Kwa hiyo mkaona mtusue tu kwa hiyo njia hivyo.
Na sio hiyo tu, tulikuwa tunafanya vitu vingi yani, sio hiyo, sio kurate tu watu, tulikuwa tunarate video. Naweza sema kama kuna nani, kuna video za kufanya, tunaweza fanya. Ila tuongelee ni business sasa, tunazoongelea sasa ni business ila hivyo.
Yes, vitu ni vingi.
Vingi vinakuja. Vingi sana, vitu vingi vinakuja.
Kwa watu wasubiri zile picha ambazo anaposti kijinga tu naona mwanika yani.
Ndio hivyo.
Unachamba.
Ame tunatoa comment, ni comment tunazitoa ili watu wengine kama walikuwa na kingine kwenye roho yao watuambie na sisi tu tuseme.
Yeah.
Unajua watu siku hizi wanakuwa wanajibana sana. Utakuwa na vitu vingi vya kuongea kuhusu kitu fulani, lakini ni vile unaangalia watu wengi, oh, watasema nini? Watafanya nini?
Watanichukuliaje?
Watanichukuliaje? Inakuwa inakubana sana. So ukipata mtu ambaye anafanya kitu kama hicho, na utajifeel uko free zaidi kufanya. So ndo hiyo nilikuwa na ndo reason yani kubwa sana si kufanya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo labda nyie kwenye hii kundi yenu mnaweza mkatuambia labda mnaita jina gani? Labda kuna mtu anataka labda aingie kwanza Instagram aende kuangalia labda mnaongea kitu gani,
Kwa sasa hivi hatujasema eti tuko na account private. I mean, ndio nasema private.
na account tu tuseme tu ya.
Personal, yeah, personal account hatuna.
Ila tuko na posti kwenye zetu account tunajitagiana afu zinaenda tu.
Oh.
Kama wanataka wanatutafuta tu kwenye account zetu tu za kawaida za Instagram.
Sasa wewe account yako Instagram unaitwa jina gani?
Damjeuri.
Damjeuri. Damjeuri kama mnavyomuona ni jeuri hapa. Kaka wewe unaitwa jina gani Instagram?
Mi Instagram yangu ni Ajax underscore neka a, kwanza inaanza na AJ_Ajax. Unanipata kirahisi sana.
Okay, hii hiyo hapo ndo Instagram zao ambazo wanawapatia, na kama labda kuna mtu ambaye anajijua ana picha yake iko ovyo, aishawahi kuiposti, ndugu yangu utakamatika. Utakamatika. Utaenda kujiangalia upo. Kwa maana hawa vijana hapa Georgia hapa hawa vijana. Yes. Na ni aje labda kama kuna mtu anataka kufanya na nyie kazi, upande wako wewe unasemaje?
Karibu akaribie kazi gani kwanza?
Hii kazi yenu tu ya kusema labda mnakuwa mnatoa chambo kwa mtu, mtu anavaa vibaya mnamkosoa kama hivyo.
Akaribie tumsaidie tu, atusaidie. Akaribie atusaidie kutoa comment. Kwa sababu zile ni comment za live. Hatutaki kuandikia mtu. Kwa sababu tukiandika ni vitu vingi. Sasa hatutaki kuandika andika ni vitu vingi, hatutaki hizo kelele.
Wewe unatuambiaje upande wako? Mimi nahisi kuwa labda ni hiyo inawapelekea labda madem zenu wanawakataa, kisha baadaye mnakuwa mnapitia kwa hizo njia. Wewe upande wako unasemaje?
Demo nani? Demo nani akata?
Mimi nahisi kuwa labda ni madem zenu ndo wanawakataa, au labda ni njia fulani ambayo mnataka kuitengeneza ili watu waone kuwa hawa watu wanaongea hivi, kumbe ni upande wa madem tu zangu.
Naam, na so hivyo.
Maana niliona mnaposti, alikuwa ni kijana fulani hivi alikuwa anavalia chini nyeusi, juu alikuwa anavalia nyekundu. Sijui anaishi maeneo ya kama ni Iowa City kama ni wapi huko. Mlimposti mkaanza kumchamba mke wake masi. Mimi kama sikuelewi eti kama wanaganda hivi. Sasa mimi sina kuelewa.
Kwanza atatusamee, sio kwamba tulimchamba. Kwanza ule ni jamaa, hatukumchamba tumwambia. Mwanaume gani anavaa koti na shati vile? Alafu tena aposti Valentine. Yale ni makelele yale.
Yaani hataki kuvaa shati.
Kuna nguo special. Nguo special za Valentine's Day, alafu kuna nguo zako za kwenda nazo kanisani, alafu kuna nguo zako za nyumbani, alafu kuna nguo za out. Sasa sijui ile picha alipigia wapi.
Labda ni picha yake tu alipiga toka zamani nini, akaona sio mbaya Valentine, ngoja niibandike.
Asinge posti, mbona sisi tunasijaza, asinge posti.
Kwa hiyo nyie mnataka kuniambia kuwa na nyie pia mna watu wenu ambao mlipiga nao picha za Valentine?
Muulizie wewe.
Ndugu yangu huyu anaonekana ana neno huyu jamaa.
Watu kama wasi kivyangu mimi tuseme huwa hawakosi. Unaona, kwa sababu sisi watoto. Watu kama huwa hawakosi, wapo kweli, lakini ni vile sio kila kitu ambacho utakuwa unafanya maishani mwako hiyo inaenda mtandaoni. Unajua, kwa sababu hata kipindi cha kina Yesu kule walikuwa na mtandao.
Kuna mambo mengine ya kina Yesu hatukuyaona, lakini ni maigizo tu tunasikia sikia.
Ndio, lakini ni tuseme ni kama yote, kwa sababu Yesu mwenyewe hatumjui. Ni tuna imani kuwa alikuwepo, lakini hatumfahamu. So wote watu ambao waliishi kipindi kile wote walikuwa na wake zao, sijui wa girlfriend, sijui wa nini, lakini walikuwa wanaishi vizuri tu. Sio mpaka uko kwenye mtandao ufanye hivi ufanye hivi ndio watu wajue kama uko na mtu au ndo mambo yako yawe tu yako hadharani. Ah, hapana. So lazima kuwa na post post mambo yako.
Ila mimi kwa namna moja ama nyingine sijaona kama mnanijibu swali langu. Nimeulizia hapa kuhusiana na vitu ambavyo huwa mnaposti. Vitu ambavyo huwa mnaposti. Au labda inakuwaga ni kutokana labda unaona bwana, hawa mademu wanatuchosha bana. Ngoja tuwawekee chambo tu tuwatupie.
Kuhusiana na hicho kitu kivyangu mimi naona kwamba hiyo sio sababu. Sababu ni tuseme ni hatujali. Yaani tukiona tu kitu kama ukifanya kiko vibaya, hatujalishi wewe ni mtu wa wapi, unaonekanaje, unajuana na kina nani, tutasema tu ambao tuko nayo moyoni. Picha kama nzuri tukwambia ni picha ni nzuri, kama ni mbaya tukwambia picha ni mbaya.
So kwamba tu tuna mtu au tuna mtu au mtu ana mtu au hana mtu, hiyo kitu haijalishi yani. Yaani hiyo vitu ndio vitu ambavyo hatuviangalii, na sidhani kama kipindi tunaanza kufanya mambo kama haya tulikuwa nayo kwenye akili, haikukuwepo kabisa. Hatujali na mambo kama hayo.
Kwa hiyo nyie mtakuja kutumwaga. Maana mimi kama napiga zangu picha na mke wangu, kama yeye anaganda kama comedian, nyie mtakuja kutumwaga.
Sisi tutasema yani picha kama imetoka vibaya tutakwambia mwanangu imetoka vibaya.
Usiposti.
Sio usiposti.
Futa.
Wewe posti, lakini wewe posti kwa sababu tutaionaje kama hujaposti? So wewe posti, sio tukiona tutakupigia ndo nini? Wanasema nini? Tutakwambia kwenye comment, mwanangu picha iko vibaya.
Oh, yani mnampigia simu tu moja kwa moja.
Kwenye comment, kwa sababu ukimpigia mtu simu anakuwa na ile haraka haraka, mwanangu hapana usifanye kitu kama hicho. Sasa tunakutext. Unajua watu siku hizi wanapenda wana brand, kila mtu ana brand siku hizi. Ukimtext anakutext baada ya siku mbili, siku moja. Sasa tunafanya kitu kama hivyo, so tunakutext tukiona inachukua muda sana na muda wetu wa schedule yetu imetuambia inatakiwa tufanye kitu kama hiki leo saa fulani, tutakifanya. Ukija baadaye unatuambia mwanangu unatufanya au kuniambia au kufanya hivi, ingia inbox.
Tulikutext lakini haukujibu. Kwa nini haukujibu?
Ndio hivyo. Kwa nini hukujibu? Ndio hivyo. Hiyo ndio mtego wetu. Hapo tunaweka kitu.
Kwa kama mnavyosikia ndugu zangu, kwa tuweni makini ndugu zangu, tuweni makini sana na hawa vijana hapa Georgia zaidi sana hapa. Tuweni makini na hawa vijana, watatumwaga hawa. Kwa hiyo mimi napiga zangu picha na mke wangu, nyie mna kama mimi sijajibu text hiyo mida, nipo zangu kazini, nyie tayari mshanisambaza huko.
Mapema.
Au sio?
Tayari tushayamwaga.
Okay, anyway, tuachane kwanza na hayo bana. Tunataka tuzungumzie kuhusiana sasa na mambo yenu nyie kama nyie. Najua nyie ni wanaume ambao mnajielewa sana. Sasa hivi hakuna ambaye ana miaka ya chini ya 18 sasa hivi hapa. Mko vizuri yani. Ya, kwa hiyo tunataka tujue kwanza upande wako. Chui kama chui. Tunataka tumjue shemeji yetu, wewe kama wewe unasemaje?
Ah?
Tunataka tumjue shemeji yetu.
Unataka kumjua shemeji yako?
Yes, watazamaji wanataka kujua shemeji yetu ni nani ndugu yangu?
Shemeji yetu ni nani? Shemeji yenu ni nani?
Yeah.
Ni mmoja tu.
Hauna wengi.
Ah, ah.
Hauna mambo mengi.
Ah, ah, hamna.
Aya, sasa wewe tuambie labda anaishi sehemu gani?
Ah?
Anapatikana maeneo gani, mitaa gani?
Hayo sasa ni maneno unataka anaishi wapi? Ah, ah, siwezi sema.
Hicho si kitu cha kawaida. Inatakiwa useme kwa sababu kesho kesho yake atakuangalia asema da, huyu jamaa mbona ananikataa hivi mbele ya watu. Unaona? Hapa utakuwa kama umemkataa.
Nishaoa, nishaoa, nishaoa.
Ushaoa.
Nishaoa.
Sasa wewe umeoa unashindwa kutaja mke wako kweli.
Alirudia kwao.
Sasa unashindaje kumtaja mke wako wakati ameoa au sio?
Ameoa.
Sasa anashindwa kumtaja mke wake, mambo gani?
Kipengele, sijaoa.
Unaona msimamo.
Kwana mimi kama mpapo sijamuelewa ndugu yangu. Niambie, tuambie bana, kwani shida iko wapi?
Niko na mpenzi, mjue niko na mpenzi jamani.
Uko na mpenzi?
Niko na mpenzi.
Hawa.
Tunapendana, mpenzi wangu tunapendana, lakini yeye hataki vitu vya mtandaoni.
Kwa hataki umuweke wazi. Sasa haina shida. Sisi tunataka tujue anaishi mitaa ipi au mitaa gani hapa kwetu au labda ni sehemu nyingine.
Anaishi tu sehemu nyingine, sio hapa Georgia, hapa Georgia hapana.
Ujue akisikia hivyo itakuwa sio poa, unajua.
Mimi niko ongea moyoni. Sio mimi sijawahi kudate. Nisha date mtu hapa ila kwa sababu sina mpenzi hapa Georgia. Sina
Tuambie basi huyo ambaye labda ushawahi kudate naye.
hapa. Kipengele.
Kipengele tena. Watu wanakuangalia sasa hivi ndugu yangu.
Unataka kumjua jina yake?
Tunataka tumjue, si unajua tena.
Hapa Georgia.
Yes, hapa Georgia ndugu yangu.
MJ.
MJ, MJ, MJ ndo maana yake ni labda unaweza kutufunulia nini?
Kaka. MJ, mjue tu MJ jamani, ni MJ.
MJ bana ina kirefu chake au sio?
Hivi nishawahi kudate nani? Hivi nishawahi kudate nani?
MJ. Tuambie basi MJ kirefu chake MJ.
Damn.
Au Mwajuma
Nani?
au nani au nani?
Juma.
Tuambie basi.
Mwajuma basi.
Jamaa anabandika. Mimi kama sijakuelewa Mwajuma hapa kuna Mwajuma gani? Ah, naelewa. Au Peace ya Brand au? Je?
Blage. Ah, hapana. Pisi ya Brand.
Anaitwa Mwajuma.
Simjui hiyo Pisi ya Brand kado Pisi ya.
Ah, wao umesema Mwajuma na Peace ya Brand anaitwa Mwajuma. Sasa yeye anaishi maeneo tu hapo. Tuambie kama ndo yeye au
Mwajuma ambaye mimi namjua hapa Georgia hajawahi kujiita mapisi ya Brand wala nani, hapana. Simjui huyo mwingine.
kwao ni Mwajuma gani labda huyu?
Ah, Mwajuma mweupe.
Anaishi maeneo gani? Stone Mountain, Clarkston, Dikera, wapi labda?
Eh, kaka.
Si hapa kwetu, si tunaongelea mambo ya hapa kwetu ndugu yangu.
Eh, kaka. Acha naye, acha naye, acha. Acha.
Mwajuma wapo wengi hapa. Wewe utakuja kuniambia PC ya Brand hapa.
Je, hapana huyo. Mwingine sasa.
Lakini PC ya Brand unamfahamu?
Si
Unajua ile PC ndugu yangu?
mtoto wa watu ule, achana naye.
Mtoto.
Mtoto wa watu.
Kwa hiyo wewe unamchukuliaje labda PC ya Brand wewe kama wewe?
Mtoto dadangu, mtoto wa watu ule anakuja hapa interview na anafanya fanya interview na watu wenzio wanajibizana. Watoto tu wote hapa.
Kwa hiyo kina Sida yote watoto.
Kwani kuna CD Kiswahili ngoja. Ngoja. Kwa hiyo wewe wakina Side ni wa size yangu mimi.
Ah, mimi nauliza.
Lazima ni kina Side ni kama ana miaka sawa sawa na mtu ambaye ananifuatia watatu kunifuata mimi. Ndio sawa sawa na miaka, sababu naweza kumuita mtoto, ni watoto wote wale.
Kwa hiyo tuachane kwanza na miaka kwenye sehemu kama vile za ubrandi fulani hivi.
Brandi. Ah, brand yangu mbaya. Ah, hakuna ambaye anazidi brand, hakuna. Ambao anatuzidi sisi brand kwa sasa hivi hakuna.
Mpo vizuri.
Sana.
Kwa hiyo kina Sida yote wapo chini, kina Sila, PC ya Brand yote chini, nini kama hivyo.
Ah, huyo Prisi ya Brandi kama ndo Prisi ya Brandi, achana naye ndugu yangu, tuongelee kuhusu wanaume.
Sisi tunazungumzia sasa kuhusiana na labda huyo Mwajuma pia huyo nani shemeji yetu nini ambao ulikuwa naye ex wako.
Fanya hivi. Fanya hivi. Mwajuma huyo kama ndo Prisi ya Brandi. Eh bwana, najua wewe ni shabiki wetu. Uende pale Instagram tuangalie, ucheke, ufurahi. Ukimaliza hapo kalale. Kwa sababu hapo mko akaa mnajibizana jibizana usenge tu. Ah, ndio hivyo yani, uende tu utuachi, ucomment kama utatutukana, si huwa tusiriki, tunafurahia yani.
Kwa wote na kina Sida au labda ni aje mwenyewe tu.
Ah, wakina Side, Dogosila. Ah, tunakaribisha tu mtuangalie Instagram kule. Kwa sababu kwanza wana brand gani? Wana brand gani?
Yes. Bwana, kama mnavyosikia, Side huyo hapa anaitwa Chui la Machui. Anakuja kuambia kuwa hamna brand yoyote ile. Na anasema kuwa Mwajuma aka PC ya Brandi, yeye anamchukulia kama vile dada yake, tena ni mtoto sana, yuko chini.
Jela zile.
Jela, eti jela jela.
Jela ile. Wanaendana, unajua kama watu wawili ma ex mkikuwa mnaendana miaka au mnazidiana miaka kidogo, lazima hata polisi akiangalia atajua mnazidiana fulani miaka fulani. Alafu sasa akuje adeti kama si wa babu zake, wa kaka zake, si jela lakini.
Au sio?
Aje akatufungisha hapa Georgia, wakaanza sema eti olea mwana alibakaga sijui nani huko, sihataki.
Yes. Tunakuja kwa ndugu yetu huku. Jina kidogo kama linanipotea hivi, kama Alexander, kama Alex, kama nini? Ajax. Au sio? Hapo nimepatia. Tunataka tujue kuhusiana na wewe labda kwenye mahusiano yako, labda kama una mtu ambaye unaishi naye ni kama hivyo.
Nina mtu ila kipengele kinakuja sehemu ya kumzungumzia ni mtu gani, sababu sidhani kama yeye mwenyewe atapendelea kuwa anazungumziwa online na watu.
Na mtu.
So kama heshima yangu kwake siwezi penda kumuongelea.
Ni muongo.
Kwa una mtu ambaye upo na ni muongo.
Ni muongo. Mwambie amtaje.
Ya, lakini ni vizuri kutokana na akimtaja hapa yeye pia atajisikia fieri, unajua atasema da, hapa natajwa, kumbe napendwa, unaona eh?
Unajua kama na niko na mume, future mume.
Lakini kama hukumuongelea unasema huyu jamaa anaonekana hapa tupo wengi hapa, ndio maana anashindwa hata kuongea kesho yake au sio ndugu yangu?
Sio hivyo.
Unajua
Ndio.
kama nilivyoongelea mwanzo nilisema kwamba mahusiano sio inakuwa online. So sioni kama ni nani, ni kitu kizuri mimi kuwa namuongelea mke wangu au demu wangu.
Ndio.
So sioni kama ni kitu cha busara. So ndio maana nimeamua tu nimweke out. Yaani nimweke kabisa private.
Private kidogo umfiche.
Yeah.
Kwa labda ni kitu gani?
Nina swali. Swali yangu ni hivi, umeoa au hujaoa?
Private.
Hapa kuna neno hapa, unajua nyie mnajuana nyinyi. Nyie mnajuana nyinyi.
Aseme tu kitu kimoja, sijaoa au nishaoa.
Haya, swali linatoka kwa ndugu yako huko.
Mimi nimeoa.
Umeoa?
Nimeoa. Ni mke wangu Piskali.
Ndo. Kumbe umeoa kisha una ndugu yangu. Hivyo mke wako anakuchukuliaje ndugu yangu? Ni mke wako yule. Mwambie bana, mke wangu na anaitwa fulani, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi.
Ja. Sisi ni wakuficha, sio ndio tumeoa.
Pisikali. Yeah, kwa sababu hawa hawajaoa wanaweza kaficha, lakini mimi hapa kama mnavyoniona mmeoa. Niko zangu na mke. Nikienda hivi na. Kwa hiyo tuambie mke wako. Yeah, tuambie mke wako. Anaitwa jina gani labda?
Kwa hiyo nataka kujua jina. Anaitwa Esther.
Esther. Mpo naye nyumbani?
Ni mke wangu of course kwa nyumbani.
Mama Junior.
Hapana. Hiyo junior inatoka kwa vitu vingine tofauti kabisa yani.
Ndio nanijua.
Oh.
So hiyo ndio maana nilisema mwanzo ni kipengele. Ila ndio hivyo.
Kwa hiyo nyewe unajua nyewe vijana mnatoka Afrika mnakuja mnazaazani. Kisha kesho yake hapo utakuwa unaitwa hiyo Baba Junior ni kweli huko. Kisha unakuja kumdanganya mtoto wa watu, mimi sijazaaga, ni kama hivyo. Na si zaidi sana si wanaume sometimes tunakuwaga hatujulikani yani. Kwenye kuzaa hatupo, kwenye ambao hawajazaa hatu.
Tupo siku bwana.
Yani na unatoka huko nyumbani umekuja umeshaacha watoto.
Hiyo kweli. Ila hiyo Baba Junior ni kitu ambacho ni jina ambalo nilipewa. Yaani kiufupi ni jina ambalo nilipewa na mtu.
Oh.
So kwa kitu fulani ndio maana nasema ni kipengele. Siwezi kuingia sana kwenye hayo mambo. Ila ni jina ambalo nilipewa na mtu, nikaifurahia, nikaiweka hapo.
Na vipi ndugu yangu, labda wewe ulimchukua mke wako mwaka gani?
Kipengele.
Kipengele.
Eti aje?
Eti tunataka tujue alimchukua mke wake mwaka gani? Anasema kipengele. Wewe unasemaje wewe kama wewe rafiki, kama rafiki?
Kama ameshindwa kusema mimi ndo nitasema baba. Acha tu.
Unajua nini? Hapo kwenye mke, hapo tunaongelea mke, kwamba yupo ama hayupo.
Ndiyo.
Vitu ni vingi hapa yani.
Kweli.
Hayupo.
Hapo nataka kusema kwamba tuende kwenye interview. Yaani tuseme kitu ambacho tunaongelea mwanzo, tulikuwa tunaongelea mwanzo, turudie kule. Haya mambo ya mke, tuache pembeni.
Unaua brand kaka, unaua brand.
Inaonekana wewe una pisi kali mpaka hutaki kumweka wazi zaidi sana huyu jamaa ana pisi kweli huyu.
Watamuiba.
Watamuiba.
Unajua vijana wa Georgia siku hizi wananyatia kila sketi wanaona wananyatia.
Wananyatia kabisa. Yes. Eh bana, ulikuwa nami mwanzo mwisho na kwenda kumaliza kitu changu kama hivi. Yes, kama mnavyomuona huyu jamaa anaitwa Baba Junior au Ajax. Sio Ajax.
Ni Ajax A to the J.
Yeah, Ajax. Yeah. A to the J. Yes. Huyu hapa anaitwa Chui la Machui. Au nani tena?
Damu jeuri.
Dam jeuri, dam jeuri.
Damu jeuri.
Au sio? Yes. Mtangazaji wako anaitwa Alpha OG au Alpha Maunyama. Mzee, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu, lakini pia kushare kwa watu wengine ili waone, ndugu yangu. Ya, ulikuwa nami mwanzo mwisho na kwenda kumaliza kipindi kama hivi. Tukutane kwa wakati mwingine. Okay, ciao boy.
Cha mwisho. Msikosi ndo nini? Kutufuatilia Instagram kule. Ajax na Chui hapa Damu Jeuri. Pia mashabiki zetu wa Instagram ambao wanatufuatilia sisi, msikose kuangalia interview hii na kusubscribe na kushare na kucomment. Ndivyo.
Kuhusiana na account zetu hazitakuwa zina post hizi content sana kama ilivyokuwa inatarajika. Kama ndo inatarajika.
Natarajiwa. Iko sawa.
Inatarajiwa hivyo hivyo. So nachotaka kusema ni kwamba tuna account mpya ambayo inakuja.
Bandika sasa.
Tutaweka account ya content sasa. Account yenyewe itakuwa ni new account. So utajaji kila mtu ambaye kila ni baridi, ni baridi.
Bandika sasa. Baridi ni hatari.
Utapakata. Kila mtu ambaye anajua kwamba anafurahia content yetu, anaipenda, anaona comments, atusaidie kwenda ku
Kushow love.
show love kwenye account mpya, aende ndo anasema nini kule ku follow.
Yes. Kufollow, kusubscribe.
Aende a follow. Tutaweka Ni kufollow.
Kusubscribe na Kufollow watu, kuwafollow nini, kuwacheck live zenu kama hivyo.
Yeah, so ukiona content mpya na ina drop, tusaidie ku like ili tu push zaidi content zetu kwa sababu zinakuja ni nyingi. So kwa sababu alivyosema huyu, we cooking, you feel me, we cooking. So vitu vinakuja ni vingi, idea ni nyingi, unaona. So na mtu ambaye, kwa sababu nimeona kuna DM ambazo zinakuja kwa watu ambao wanataka kuuliza, mwanangu, unaweza kuja kwenye video, unaweza kufanya hivi. Ukihitaji kuwa kwenye video yote ile, piga simu kwa Chui, piga simu kwangu, piga simu kwa director, yani mtu yoyote ule, piga simu ambao unajua ako kwenye content zetu, piga simu, watajua tutafanya nini, kwa sababu content nyingi zinahitaji watu, so feel free.